Kwanza imefanyika Nigeria. Unajua ni show ya kwanza kabisa ambayo imefanyika. Unajua ni show gani hiyo? Ni show ambayo Watanzania na wana Niger walikuwa wanatamani sana one day ili kundi liweze kurudi duniani kwa ujumla. Mimi ni moja ya watu ambao nilikuwa na feel kipindi kile niko yani unajua jamaa ni zamani kweli kweli, na role model wa jamaa ni Michael Jackson, rest in peace kwake Michael Jackson, alikuwa ni role model wa kwao hawa jamaa. Sasa hivi wamerudi pamoja tena kuweza kukaa vizuri kwenye game na kuhakikisha kwamba wao kama wao wanasimama tena, au vipi? Wanasimama tena na wanakuja wanatisha kweli kweli. So ni wakina nani na inakuwaje kwaje show yao ya kwanza P Square wamefanya kufuru, inaitwa Sierra Leone, au vipi? Wamefanya kufuru kwa show yao ya kwanza. Hebu tuwasikilize kidogo kilichokuwa kinaendelea pale kwenye show yao ya kwanza. Hawa hapa ni wa P Square. Kuna watu wengi sana of course wamemfuata kwenye Instagram ya kwake. Kuna watu wengi sana yani ya mara ya mambo bana, noma sana. Lakini pia nilikujuza kuhusiana na Harmonize kuja na mpenzi wake hapa Bongo. Ametua na mpenzi wake bana, jana ilikuwepo katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kaja na Nick Rose.
Store Bongo Flava Harmonize ametua na mpenzi wake anaitwa Brianna,
Ah, Harmonize
Harmonize kaja na
ameweka hashtag ameandika TZ.
kapata mpenzi mwingine.
Huenda wakienda Mtwara, walikuwa wanaenda Mtwara kwa siku ya jana kwenye show ya Ibra au vipi? Yeah, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana.
Na jana nimeona clip ya Ibra kashuka na ndege nini?
Anaitwa Harmonize. Hakuongea lolote jana, lakini siku ya kwanza anatoka tu mbele akaongea, akazungumza, akaona
Watu nyomi, nimeona kama kina tu. Kina fulani tu.
nani?
Kama kitoto fulani Ibra.
bana mimi nikiacha hapa nakuwa kama sielewi hivi. Bana noma.
Ibra alienda kwao,
Noma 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 noma
Yeah?
kwao watu walijaa kweli.
noma. Okay, tukirudi tena kwenye swala zima la
Kumbe siku kuna show.
Tamasha yeye, tamasha
mambo mawili matatu ambayo yanaendelea leo, tunakuja kwenye habari ambayo ina trend sana kuhusiana na nini, unajua?
Na wamejaa kwa sababu yake.
Okay, hii habari bana ni kubwa sana.
Ila wale wanakubalika kwao.
Unajua baada ya kuachana na mpenzi wake Kusa, alikuwa ni mpenzi wake wa zamani bwana mwimbaji Kusa pia amesema kwamba amefanikiwa pia kusimama mwenyewe baada ya kuwa miaka ya hivi nyuma nyuma kidogo alikuwa na Ruby ndio alikuwa anamsimamia ndo kila kitu, na baada ya kudondoka na I Wish kuendelea kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali, basi anasimama mwenyewe.
Yeye na mwenzi Diamond. Nani huyo? Nani? Harmonize.
Sasa Kusa alikuwa anasimamia na Ruby. Ruby alikuwa ni mtu wake zamani. Sasa hivi inakuaje? Sasa anti ya kusimamia eti au vipi? Yeah, bwana, kuna track imetoka ya kwake Ibra na Harmonize, itakuwa kama bonus hivi kwa siku ya leo. Nakuja nikwambie ni ngoma gani. Ni amapiano fulani hivi, amapiano. Unajua amapiano fulani hivi ambayo ina trend sasa hivi. Unajua katika kitu ambacho wabongo kina trend nacho sasa hivi, na ukipita klabu mbalimbali au sehemu zozote zenye starehe utasikia kina trend sana ni amapiano. Amapiano amefanikiwa kuisogeza sana kwenye game na kuiweka kwenye nafasi fulani hivi ambayo da bwana iko poa kinoma noma. So sio kesi. Nakuja kurejea kuendelea kuzungumza na wewe kwa mawili matatu ambayo ninayo, lakini kama unanisikiliza kupitia radio kwako unaweza kuniambia lolote lile pale kupitia 06591000 unamaliza na 33, utatisha sana. Kitu ambacho kinafanya poa sasa hivi, wasanii wengi wameegemea huko ni kwenye amapiano. Unajua amapiano sana.
Slow motion, kamuli kama simu full of vibration. From the scale of 1 to 10, girl, I could give you 10. Yeah. If I give my heart, baby, no gonna black again. Yeah. You are the one for me, girl, wani maliza. Oh, Maliza, you are the one for me, girl, wani maliza. Na kama love shaniweka kifungoni, tukienda movie tushare nayo popcorn. I swear to God takulinda kama mboni. Baby girl, don't leave me alone. Nashukuru Mungu leo na bless. Na bless. Mambo sio magumu ni mepesi. Ni mepesi. Nashukuru Mungu leo na bless.
Okay, nashukuru Mungu ana bless au vipi? Lakini big up sana kwako, unaitwa Nuba Sound kutoka hapa hapa Morogoro au vipi? Unanisikiliza pia huko na Mpoki. Noma sana bwana, mimi nakubali kweli kweli kwa sababu kwa siku leo pia kuna vitu fulani hivi ambavyo viko poa sana sana. Nuba Sound, Sound au vipi? Yeah, kutoka Fire Mmefungulia Abudi FM na tuko pamoja kinoma noma. Mpe sana hai Mpoki au vipi? Namkubali kinoma noma. Noma sana Mpoki. Kuna misemo yake fulani hivi ambayo ana drop nayo Mpoki inakuwa ni hatari ile. Unajua ile namna gani ile unajua eh. Noma sana nafasi ya tano ya wiki ili hapa kwenye top 10. Yeah, big up sana kwako mzee wa BMW Nuba. Noma sana. Yeah, kutoka hapa hapa Morogoro. Ina noma sana Nuba.